Alhamdulillah, alhamdulillah haqqa himdi, wassalatu wassalam ala ashrafi abdi wa ala alihi wa sahbihi wa hizbihi min ba'dihi wa alayna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Bado tuko kuendelea katika msururu wa huquq na tuko katika haqqul walidaini, haki za wazazi wawili, na tulianza kuelezea haqqul ihsani ilayhima, haki ya wewe kuwafanyia wema wazazi wawili. Baadaye twaingia katika haqqul infaqi ala alwalidaini, haki ya wewe kuwasimamia wazazi wawili min nahiyati nafaqa. Hii yaingia katika ile ile haki ya kwanza tulioelezea ya al-ihsani ilayhima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikokoteza, alihimiza, alisisitiza kwamba wazazi wawili tuwafanyie wema. Wawasaina al-insana biwalidayhi husna, na aya nyingine akatwambia biwalidayhi ihsana. Lazima wazazi wawili wafanyiwe wema ambao kwamba ni zaidi extra ya ule wema ambao kwamba utamfanyia Muislamu wa kawaida. Na hakuna haki ilokuja kuwa ni lazima umfanyie ambaye si Muislamu, ila ikiwa ni mzazi wako, hata kama si Muislamu, ihsan ni lazima umfanyie. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Luqman, baada ya kutuambia kwamba tumfanyie ihsan, akatwambia hata wa injahadaka ala an tushrika bi, lau wakikulazimisha, lau wakakutendesha nguvu ili unifanyie mambo ya ushirikina mimi, unifanyie jambo ambalo kwamba la yahtamilu ta'wil, huwa shirku buht, ni shirki 100%, hakuna khilafu baina wanazuoni. Fala tuti'huma, hapo usiwasikilize, hapo usiwatii. Hawa ni wazee wawili, umeambiwa lau wakikuamrisha maasiya hufai kuwatii. Vipi leo wewe uamrishwa na mke wako maasiya ukamtii? Vipi leo wewe uamrishwa na watoto wako maasiya ukawatii? Auladak, zaujatak, ashabak, ikhwanak yaamurunak bilmaasiya fatasihim. Ikiwa wazazi umeambiwa watende zema, lakini kuna limit, sehemu moja hufai kuwasikiliza wakati wapo sasa hapa ni kuamrishana maasiya. Vipi leo wewe utakuwa ukiamrishwa maasiya na mtoto wako? Baba, nataka kitu fulani na wajua hichi ni maasiya. Baba, nataka kwenda sehemu fulani na wajua sehemu ile ni maasiya. Rafiki yako, bwana, lazima twendeni mahala fulani. Bosi wako kazini, mke wako nyumbani. Wama akthara haula, wengi sana watu sampuli kama hizi waamrishwa maasiya na watu ambao kwamba hata Mwenyezi Mungu hakuwalazimisha kuwatii, hakukulazimisha kuwafanyia ihsan. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akatwambia fala tuti'huma, usiwatii. Ya Rabbi, hawa wameniamrisha mimi kukushirikisha wewe, umeniambia nisiwatii, ina maana nikatane nao? Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa la tuqati'huma, usikatamane nao, usiweepuke. Jumla ya kuwa wao wa kuamrisha ushirikina, Jumla ya kuwa wao wa kuamrisha maasi, jumla ya kuwa wao wa kuamrisha mabaya, usiwatii, lakini usiwakate. Kuwakata ni vipi? Kwamba lazima usimame kujua haki zao ni zipi, isokuwa katika kuwatii katika maasia. Haki zote kama wawalisha lazima uwalishe vile vile, kama waweka kwenye nyumba lazima uwaweke kwenye nyumba vile vile, kama wamekuwa wagonjwa lazima uwatibu, lazima uwajulie hali, lazima uwasalimie. Na hawa ni wazee ambao kwamba wao wa kuamrisha maasia, tena si maasia yoyote, shirk. Shirk ikiwa shirk, Mwenyezi Mungu akwambia usiwakate. Kefu kwa leo mzazi, wewe wakatamana na mzazi, sababu ati amenambia ni ate mke wangu. Kumsikiliza na kutomsikiliza masala mbali, lakini isiwe sababu ya kukatamana na mzazi wako wewe. Sababu amenambia nisimuoe fulani, sababu amenambia nsiishi nyumba fulani, sababu amenambia nsifuatane na fulani. Taban, haya masala ni kurudi katika nususi ukaangalia hukmu ashari'i yasema vipi ndani yake, au hukmu shar'i yasema vipi ndani yake, lakini sio masala ambayo kwamba yameshakuwa wewe umepata ta'wilun saighun ala muqata'atihima, kwamba khalas mimi sasa basi sizungumzi naye tena. Ukiulizwa sababu hampendi mke wangu, au wewe mwanamke ukiulizwa sababu hampendi mume wangu, hawapendi watoto wangu. Tuzifahamu vipi sisi hizi nususi? Nas sarih, nasi iko wazi, maelezo yako wazi. Wakikulazimisha, wakikuamrisha kwamba unishirikishe. Angalia uslubi aliotumia Mwenyezi Mungu, hakusema wakakuamrisha maasi, shirk wazi, usiwatii, lakini niamiliane nao gani? Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kwa hiyo kuwatenda zema wazazi wawili ni lazima, watakavyokuwa wale wazazi. Kuna masala ya taa na al-ihsan ilayhima. Taa ya kulazimu katika kila ambalo kwamba si la makosa, lazima taa. Ihsani ya kulazimu hata kama katika la makosa ni kwamba fala taqul lahuma uffin, la samaha Allah, mzazi wako amekuamrisha shirki, hufai kumtukana, pumbavu we baba, pumbavu we, haifai. Waqul lahuma qawlan karima, lazima unene nao neno zuri wazazi. Leo ni wangapi waitwa na wazazi wakawa na taafuf, mmechoka mi bwana sasa na baba anambia nende, mmechoka bwana na mama anambia nende. Angalia kisa cha Jurej. Jurej ilikuwa ni abid, mtu ambaye kwamba ameshikamana na ibada kisawa sawa. Chukua kipimo cha huyu ni mtu ameshikamana na ibada, hakuna ibada aliyoiweka Mwenyezi Mungu ila akiifanya, hakuna maasi aliyoyakataza Mwenyezi Mungu ila akiyaepuka. Hadithi iko kwenye Riyadhu Salihin, sikupeke vitabu, sikupeke baharia mbali, kitabu maarufu. Jurej alikuwa kwenye swala, kwenye kibanda chake mwenyewe waswali, mamake Jurej, Jurej, Jurej. Sasa swala mama ni swali, nimsikize mama. Kaona madamu mimi niko na swali, baadaye nitamuelezea mamangu. Jurej akaendelea na swala. Mama kwa hasira ya umama, wajifanya mcha Mungu sana wewe, inshallah inshallah hufi mpaka Mwenyezi Mungu akusaliti na malaya. Maana wewe si shekhe, ngoja wewe uje kuvundiwa heshima na wanawake wachafu wewe. Ha? Mama huyo mwanawe uko kwenye ibada, ye hajui wafanya nini, aona kwamba hakumuitikia, hakukataa. Fikiria wewe pale utakapokataa. Huyu hakukataa, yuko kwenye taa, Mama yuwa twanga nalo bomu. Wa taban, wajua wewe siku zote ukiwa kwenye lolote lazima utapata opposition lolote. Ukiwa kwenye maasi pia watu watasema ah, ule huwa si sana khairi. Ukiwa kwenye tando usiulize. Ajabu kwa wewe ataka uwe kwenye istikama, kwenye ibada, na watu wasikulaumu, wasikuseme, wasikusengenye, wasikusingizie. Tafuta dini nyingine basi, kama dini ya Uislamu haiwezekani, ni muhali wewe kwenye istikama. Ma min nabiyin illa udi, hakuna mtume yoyote ila alipata opposition, alitukanwa, alisemwa. Sasa kulikuwa kuna watu kitambo wakimtafuta huyu Jureji, fanya mcha Mungu sana, ye hatoki maskani fulani, ye hakosekani kufanya jambo fulani. Jamaa wakapanga njama kwamba huyu hakuna njama tutakao kuweza ila kumsingizia. Wakatafuta mwanamke akapewa pesa, na huyu Jureji ni kabla zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ya kutafuta mtu akanunuliwa, wewe sema jambo fulani, usione ameanza sasa, yako zamani. Mwanamke mchafu kaambia nenda kazenge mimba huko, kisha sema kwamba hiyo mimba alokutwanga nayo nani? Jureji. Taban mwanamke mpata pesa za Mungu mbwa haki, yeye uko tayari sasa kuipata mimba kwa pesa kidogo. Leo waambie katafute mimba pesa nyingi. Kama hawa wako tayari kuua kwa namna yoyote, hata kama kwa pesa kidogo. Leo mwambie pesa nyingi, tachelewa. Mwanamke akaenda na wenye kukupa mimba watele, twanga mimba mwana ana mimba huyu. Mimba hiyo umeitoa wapi? Mimba hii ya Jureji. Ah, Jureji yule atutolea hutuba na madarasa kutuwekeza kwa Mungu kadhaa na kadhaa na kadhaa, ndiye huyo huyo, hakuna mwingine, ndo alonipa hii mimba. Jamaa wakenda wakakitia moto kibanda chake. Shekhe gani ifanya shekhe, henda akajitilia wanawake za watu mimba. La haula jamanini, mimi siyamtia mtu mimba, licha kumtia mimba hata kuzungumza naye nani olo fulani. We mimi ndo nimekupa mimba? Sema hatusubirini mpaka azae. Jureji alipoona fitna ile tu aliinua mikono, lakalhamdu ya Rabbi, hii ni dua ya mamangu. Maana alisikia mamake akimwapiza kwamba Mungu hatokuua ila uso wako ndio ukapambane face to face na wanawake wachafu, prostitute. Jureji akasema lakalhamdu ya Rabbi, ile dua ya mamangu ndio iliyonifikisha hapa. Na yua ni mtihani hunu, ni ile dua ya mamangu. Sasa fikiria ikiwa dua ya mama ilimwapiza mtu mcha Mungu uko kwenye ibada na ikampata. Jiulize mimi, tujiulize mimi na wewe, ibada zenyewe ni saatan fasaa, nu'minu saatan fasaa. Hali namna gani lao wale wa mama zetu au mababa zetu watatutamkia kwa maapizo? Wakati wewe amekuita, wakati wewe amekwambia jambo, wewe ukamwambia ah, mama naye msumbufu. Hujui wewe ulivyokuwa ukimsumbua, ilikuwa hasemi ah, nimechoka kumpakata, kulia tu mtoto huyu. Leo wewe mamako amekuwa mtu mzima, ukimwekea chakula amekitia hapa, ah, mama kazi hii. Kumbuka wewe mara ngapi ukijichafua, waanza kuvalishwa nguo ndio enda tafuta tope haswa ukijipaka. Subhanallah, wewe uvalishwa nguo upendeze, wewe mwenyewe huoni raha ila ujichafue, akusafishe tena. Pangine waanza kuvuliwa pampers ili uvalishwe nyingine, ndio wanya kitandani haswa. Mama asikupige. Wewe leo mamako umemsafisha uzuri, hangoja mama nkulishe, ukimlisha akutapikia. Mama siyasafisha uzuri zile nguo zile sijazisafisha, tolea tena. Kumbuka, keti ukumbuke namna gani wewe ulikiwatesa wazazi wako mpaka umekuwa hivyo. Usione kwamba ulikuwa na istikama, hujui kutesa kwa lolote. Na pengine Mungu hukupa mtihani akakupa mtoto ikawa na yeye hasikini hivyo, ili ukumbuke wazazi wangu namna gani walipata tabu kuhusu mimi, wazazi wangu namna gani walisumbuka kuhusu mimi, vipi niliwatesa, vipi niliwakosesha usingizi, vipi niliwakosesha raha ya kulala. Mtoto akazaliwa, Jureji akawa Mleteeni wa mtoto, akamuuliza yule mtoto, sema wewe babako nani? Mtoto hapo hapo akasema, babangu mimi ni mtunga mbuzi. Ha! Watu wameshangaa, kuna mtu zungumza na mtoto mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia waliozungumza uchangani ni watatu, kwa riwaya nyingine ni wanne. Akamtaja sahibu Jureij, huyu Jureij na Nabii Allahi Isa na ule mashitatu Firaun, yule alikuwa akimsuka Firauni, si lilianguka lile shanua wakati wa kuliokota akasema bismillah. Yule msichana wa Firauni akamwambia, wewe una Mungu asokuwa babangu? Akamwambia naam, Mungu wangu na Mungu wako na Mungu wa hoyo babako Firauni ni Allah. Ikabidi watiwe motoni kwa kuna kitoto kidogo, mama kawaiwa yuona sinkutiwa kwenye mafuta ya moto. Akamwambia mama, la tatakaasi, usirudi nyuma, wewe ndaingia peponi hapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa ndio waliozungumza udogoni. Jureji akamwambia mtoto, sema wewe babako nani? Mtoto, babangu ni ule mtunga mbuzi. Ha? We mwanamke, kumbe hii mimba mimi kuna watu walinipa pesa wakanambia nenda kwa mtunga mbuzi. Yeye atunga mbuzi hawayaoa kwa mashamba tu, ameliwa na mwanamke riziki mantasha, yalla kampa mimba. Sasa wewe kwa nini ukamsingizia Jureji? Akasema nilihongwa mimi nije nimsingizie. Jureji akamwambia la, musimtese huyo, mimi najua haya yalionifika ni dua ya nani? Ya mamangu. Mungu ametaka kuihakikisha dua ya mamangu. Wale watu hapo wakasema la, lazima sasa tumjengee kibanda cha dhahabu. Akamwambia sitaki cha dhahabu, nijengeni kile kile cha makuti, mimi lengo nkumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa madhumuni ya hichi kisa ni kuangalia hali ya mtu mcha Mungu, lakini namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtihani kwa ajili ya kutomsikiza mamake. Hakukataa, lakini mama alihisi kama kwamba hakusikilizwa. Ndio tukaambiwa ikiwa wewe waswali swala ya sunna, mamako yuwakuita, vunda ile swala. Ikiwa waswali swala ya sunna, mamako yuwakuita na ikawa unahisia lao sitomuitika aweza kuudhika, manake kila mmoja amjua mamake. Kuna wengine kumwambia mama samahani, nimekusikia ukiniita alikuwa nikiswali. Hakuna neno mwanangu, Mungu akutakabalia, endelea. Lakini wajua hapa wewe ukiitikia wa mambo kazi, yani akakuita mara ya kwanza mara pili, ulikuwa husikii, umeanza jeuri yako, usiendelee, vunda swala ukamsikilize. Swala ya faradhi la, endelea nayo. Lakini swala ya sunna kumjibu mama ni wajibu kuliko kuswali swala ya sunna. Kumjibu mama na wewe uko ndani ya swala, usiseme uko maskani, usiseme watazama TV, tena pengine TV yenyewe watazama kipindi au mipira. Hata kama watazama mawaidha, zima TV, wata TV, nenda kamsikilize. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, lau wakakuita wazazi wawili, huku baba fulani na huku mama fulani, mwanzo nenda kwa mama. Wewe useme nimeitwa na bosi na huku mama ameniita, nisipokwenda kwa bosi nitakosa kazi. Sawa, utakosa kazi, na usipokwenda kwa mama utakosa radhi. Chaguo ni lako, baina ya kazi na radhi. Kwako muhimu ni ipi? Na wengi wapatao matatizo, wengi wapatao mitihani ni sababu ya kuwaudhi wazazi wawili, ni sababu ya kuwavunda khatir wazazi wawili. Ukimvunja tu khatir ule mzazi akawa amekutuma ukatumikia, lakini akahisi watumika kama kilazima, lazima upate misukosuko katika jambo lolote katika maisha yako, lazima. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashahukumu yoyote anayewaudhi wazazi ampa punishment duniani kabla ya akhira. Katika mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yuajilu al-uqubata, hufanya haraka kukupa punishment, kukuadhibu. Moja katika madhambi ni kuwaudhi wazazi. Kama una mzazi wako ushawahi kumuudhi, hata si kwa uwazi, kwa mbalimbali, muendee, mwambie mzazi wangu, najua haikosekani kuna siku mimi nimekuudhi, haikosekani kuna siku mimi nimekukosea, na kuomba kwa unyenyekevu, niko chini ya miguu yako mamangu, niko chini ya miguu yako babangu, naomba unisamehe na unipe radhi zako. La si hivyo, wewe Utawalaumu watu, jirani yangu hasidi, kuanzia nguria hapa mambo enda makosa. Kumbe wewe kumkosea nani? Mzazi wako. Na wengi wale waonao wamefaulu, si lazima kuwa wana kazi nzuri, si lazima kuwa wana maisha mazuri, lakini wana rahatul bal. Saa ingine tajiri humwona mfanyikazi wake kila akimuona yuwacheka, akawashangaa, mimi bosi mzima sina raha, sina usingizi, silali, huu mfanyikazi wangu kila akija murtahul bal, ana furaha. Na hichi ndio kitu watu ukitafuta. Watu hutoa pesa nyingi kukwambia nitakwenda kuondosha stress. Wewe Mungu amekujalia hutoe hata ndururu, waishi bila stress, stress free. Sababu ya msingi ni kufaulu katika kuamiliana na wazazi. Ukijua namna ya kuamiliana na wazazi, ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema wao ndio pepo yako na wao ndio moto wako. Nini maana yake? Wao ndio wewe kufaulu kwako na wao ndio wewe kufeli kwako. Kwa hiyo angalia namna gani wewe waamiliana nao, angalia namna gani wewe wafurahi kuwa na wao. Leo tumetiwa kwenye system, mtu kitu cha kwanza ukimuuliza wataka kuoa wewe? Wapendelea vipi ukioa? Mwanzo napendelea niwe na kwangu, nsiwe kwa wazee wangu. Yaani yeye kitu cha kwanza afikiria kuwakimbia nani? Wazee. Na Mwenyezi Mungu aya nyuma tumeelezea yasemaje? Imma yablughanna indakal kibar, wafike uzee kwako wewe, kwako wewe, sio wewe uwe mzee, wao wawe wazee na wewe bado uko kwao. Wao wawe kwako. Na mke ukimuuliza wewe wapenda upate mume aina gani, kwamba nitaka mpate mume ambaye kwamba hataki tuishi na wazee wake. La haula, kila mmoja yuwafikiria kuwakimbia. Kwa nini tufike hadi we wazazi tuwaone ni moto kwetu sisi, badala kuona ndio kufaulu? Sasa mimi ndio wakati wa kuwatumikia wazazi. Kuna watu hawakubali mzazi wao afuliwe na mfanyikazi kabisa. Mzazi wangu nitakaye kumfulia ni mimi, yule ni mzazi wangu. Kwa nini mtume mtu amtumikie mzazi wangu? Mimi ni fakhri kumtumikia mzazi wangu. Lakini kuna watu huona ni aibu yeye kutumwa na mzazi wake, pengine hata akitumwa aseme na kazi kidogo. Huona haya kusema mmetumwa na baba au mmetumwa na mama. Kisha wewe watarajia ufaulu? Kisha wewe watarajia upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo kila mmoja ajiangalie namna gani aishi. Abi Huraira radhiyallahu anhu alimuona barobaro yuwatembea na nyuma kuna mtu mzima. Yule barobaro yeye yuenda, kisha yuamwita mathalan kuita Khalid, na yule Khalid aliyoko nyuma naam. Abi Huraira akamuita yule barobaro, njoo, yule aliyoko nyuma yako ni nani? Akamwambia babangu. Babako wewe uko mbele, kisha wamuita kwa jina. Yeye ni babako, wewe uko mbele, yeye uko nyuma. Si adabu, mwache yeye ende mbele. Akampa kaida, akamwambia usitembee mbele ya babako na usikae kabla yeye hajakaa na usimuite kwa jina lake. Kuna watu huona aibu hata kusema mzee wangu, sema mzee wa jirani, mzee wa mtaa. La haula wala quwwata illa billah. Wako katika sisi Waislamu. Mvipi? Wewe umeonekana shikli mzuri, umejivalia vizuri, umependeza, una pangine personality. Mzee wako Mwenyezi Mungu amemjalia hana ile personality, ukaona kumintroduce mbele ya watu badala kusema huyu ndiye mzee wangu, huyu ndio mimi sababu ya kupatikana, wasema mzee wa mtaa. Subhanallah. Jamani, ni sisi hii generation sisi tulioko ndio sisi. Yaani mtu kama uko mahala ikapigwa simu ni mzee, ambia nini? Jamaa tu bana, usumbufu wake. Haula wala quwwata illa billah. Tuwate tubeheneke, mambo yetu yawe yani yamesambaratika sambaratika, sababu majumba, kitwa cha nyumba tumekiangusha, nao ni wazazi, nao ni wazazi. Kuna umuhimu sana kujua umuhimu wa wazazi.
Haki kubwa sana juu yetu sisi, juu ya wazazi. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumkhafifishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaondosha wazazi wake kwa hikma. Utumi huku na mzazi huku, ingekuwa kazi. Umma wataka kuongozwa na mzazi ataka haki mwanawe akae na yeye, ingekuwa kazi. Akaona la, ampunguzie huu uzito wa kuwa taa ya wazazi, akawaondosha mapema. Hii ni hikma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipitisha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake kungekuwa hakupatikani ulimwenguni wala hakungepatikana mtu ambaye kwamba yuwatenda wazazi wake wema zaidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini ana jukumu. Leo mtu adai yeye ni shekhe, pengine yuwakaa siku masiku na masiku na hajui kujulia wazazi. Makosa ni makosa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa kaida hii, niisikie tukimalizia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametuambia, na ni hakika yatakuwa, birru abaakum tabarrukum abnaukum, watendeni zema wazazi wawili kwa natija mutende zema na watoto wenu. Watendeni zema, yani wafanyieni uzuri, waangalieni kwa wema, shikamanani na wao wazazi wenu kwa natija na nyinyi muje kutendwa zema na watoto wenu. Tahadhari, hata jambo dogo, fala taqul lahuma uf, hakuna dogo mbele ya wazazi. Usidharau ikiwa kufanya wema, la tahqiranna min alma'rufi shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Usidharau katika jambo la kheri lolote, maadamu ni kheri usidharau, hata kama ni kukutamana na mwenzako wa kawaida kwa uso wa bashasha. Je, kutamana na mzazi wako? Ikiwa mwenzako tu watakiwa usidharau wakati ukutamana na yeye, uso wa bashasha. Je, ikiwa yule ambaye kwamba wewe wenda kukutamana na yeye ni mzazi wako, watakiwa ukutamane na uso aina gani? Sio wewe umetoka kuanzia utokapo walani barabara nzima, kumbe wenda kwa wazazi wako. Na nikupe kaida ya mwisho, unavyothamini wazazi wako ndivyo watakuthamini watoto wako, na unavyothamini watoto wako ndivyo watakavyokuthamini wewe. Unavyowadhamini wazazi wako ndivyo watakavyokuthamini watoto wako, na unavyothamini watoto wako ndivyo watakavyokuthamini wewe. Ukikaa na watoto wako watakaa na wewe wakati wa uzee wako. Leo nao upande mwingine wazazi wingi walalamika, watoto hawatusikilizi, watoto hawatujulii. Pengine ukimuuliza swala, kwa wiki ulikuwa na kikao wewe ukikaa na watoto wako, ulikuwa ukiwajulia vipi wakati ulipokuwa ukipigiwa simu mtoto wako mgonjwa? Ah, mimi niko kazini bwana, mimi niko busy bwana, fanya wewe, angalia wewe. Yani wewe wathamini jambo kuliko kuthamini familia yako. Kuna watu hawajui kukaa na familia yao. Wao wakiingia nyumbani watoto wamelala, watoto wakitoka yeye amelala. Leo amekuwa mtu mzima, watoto hawaji kumwangalia labda mpaka akiwa mgonjwa, na akiwa mgonjwa atume mtu apelekwe hospitali, kisha yeye alalamika watoto hawana adabu. Ulianza wewe kukosa adabu na watoto wako. Wathamini familia yako, ithamini, watakuthamini ukiwa mzee. Pale anapokaa yule akafikiria, wallahi babetu ilikuwa akitoka kazini huja haraka nyumbani atukute kabla hatujalala, ale na sisi ndo atulaze. Ilikuwa Jumapili Henry mahala akikaa na sisi au akitoka na sisi. Na wao sasa ndo ukaona kuna watu mpaka leo hawawezi Ijumaa lazima wakale na wazazi wao. Kwa nini? Wakikumbuka wazazi wao walikila na wao. Hawezi, lazima kwa wiki mara moja angalau akale na mzazi wake, sababu mzazi japokuwa ana kazi, lakini kwa siku moja katika wiki alikikaa kila na watoto. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, Waliokuwa hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, waliokuwa safarini Mwenyezi Mungu awarejeze salama, na ambao hawajapata safari ya umra inshallah Mwenyezi Mungu atuinulie hatua twende, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.